Naam, bila shaka mtazamaji, popote pale ulipo, hali ndiyo hivi ilivyo. Nyuma yangu ni duka la jumla la Power Star hapa katikati mwa mji wa Naivasha, na hivi sasa mnavyoona ni kwamba duka hili limeweza kushika moto dakika kama 10, 15 hivi zimepita, na hamna gari hata la zima moto la katika eneo hili la Naivasha, kwa sababu kidogo wanahofia hali huenda isikawe hali hapa, kwa sababu hali si nzuri, tuseme vile ilivyo. Na itakumbukwa kwamba ni maandamano yaliyoanza mida ya asubuhi, ikisheheni panda shuka nyingi, hali ya makimbizano hapa na pale kati ya waandamanaji na polisi kufuatia bei ya juu ya mafuta. Na upande ule wa nyuma ndivyo kuna upande wa kuondokea na kuchukua mizigo katika duka hili, na upande wa mbele ni upande huu, na huenda moto huu ni kama huenda umeshika kutoka upande wa nyuma kule ukielekea hivi, na kumekuwa na harufu nzito tu hapa na moshi mkali ambao umetokana na labda godoro za kulalia. Na nyuma yangu ni baadhi ya wananchi wa eneo hili. Sijui kama tutapata nafasi ya kuzungumza na mmoja, utueleze maandamano yamekuwa vipi tangia asubuhi hadi sasa. Tuchunge tu ile lugha tunatumia kidogo, najua wananchi wamekasirika. Anza kwa majina.
Jina yangu mimi sisemi.
Haya, sawa.
Mimi ile kitu nasema maandamano kuna vyenye, yani maandamano tumeandamana na tutaandamana. Kwa sababu sasa mafuta, huyu jamaa ametupunguzia mafuta kidogo siku mbili siku tatu na ameongezea hiyo, ni kutuambia nini hiyo? Sasa ile kitu iko sasa hakuna kitu inaenda mpaka nduthi, mpaka baiskeli. Kwa sababu sasa tunatumia nini? Tunatumia damu.
Na tumekasirika, vijana wetu saba, vijana wetu saba.
Sasa ni damu tunatumia. Unaona?
Haya, mtu mmoja mmoja.
Unaona? Sasa ni damu tunatumia. Mimi nauliza aje asiko ubaya. Kwani Ruto atakaka kukue kama Haiti?
Haitaelekea hapo. Acha tusikie kutoka kwa mwingine.
Hapana, mimi naona ikielekea hapo.
Hali iko vipi sasa kufuatia maandamano?
Tunavurugania nini?
Hali iko poa, lakini wametukasirisha, ndio maana hadi tumechoma hii supa. Wametupigia vijana wa saba marisasi za mguu, unaona?
Na wanaua.
Wamepiga
Ni wa saba.
Wanaua.
Wana hadi wanaua.
Wanaua.
saba.
Sasa ndio maana hadi tumekasirika.
Taarifa za kufariki bado hatujapata.
Wameua mtu saba already, wako chini.
Ai, wameua.
Watazipata.
Vijana saba wako chini already.
Tazipata tu.
Wanaficha.
Eh.
Hizo ni taarifa ambazo hazijathibitishwa.
Alafu bado askari ndio wachokozi. Sisi hatuko na ubaya.
Sisi tuko hapa Mboka, tunauliza kazi.
Wametoka huko station mbio na gari wamekuja wamepiga matia gas juu. Umetuuliza nini? Umetuuliza nini? Ile kitu iko sisi tunasema wapunguze bei ya mafuta.
Na ni one time.
Diesel imekuwa bei kali kushinda petroli.
Ni one time. Na ni one time, one time.
Asante, asante.
Na
Asante. Mtazamaji, hali ndivyo hivyo ilivyo. Eneo hili kwa hali ya kawaida huwa lenye shughuli nyingi si haba, kwa sababu wasafiri wengi ambao wanatoka eneo hili wanasafiri katika upande wa magharibi mwa nchi na wakati mwingine wanasafiri maeneo ya jiji na mambo kama hayo. Na ningependa tu kuweza kuonyesha hali ilivyo katika barabara ambayo ni ya kuingia ndani ya mji wa Naivasha hapa, na mawe tu ndio yapo barabarani kwa sasa kama jinsi ambavyo unavyoona. Wakati mwingine hapo kulikuwa na shughuli nyingi tu hapa za makimbizano kati ya waandamanaji na polisi. Baadhi ya mawe bado yapo hapo kama jinsi unavyoona, na upande mwingine kule chini polisi bado wameshika doria kuhakikisha kwamba utulivu unaendelea kuimarishwa katika eneo hili. Ni mambo ambayo tunazidi tu kuangazia kutoka eneo hili, ikikumbukwa kwamba ni hali ya juu ya mafuta ambayo imeshinikiza maandamano haya katika taifa zima, na hatujui siku za baadaye, sijui hali itakuwa vipi, lakini jinsi ambavyo wakati unavyozidi kusonga mambo kama hayo ambayo si mambo mazuri sana kufuatia maandamano haya yanazidi kushuhudiwa. Ni hayo tu kwa sasa, ninaendelea kuangalia na kupiga tathmini hali ilivyo hapa na jinsi ambavyo matukio yanavyozidi kutokea.
Na Kiengei alichotwa na Ruto. Kiengei alichotwa na Ruto. Kiengei ataona kuwekwa.
Tunazidi kuwajuza ewe mtazamaji popote pale ulipo.
Ambia Kiengei. Kiengei tuna machungu na yeye.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu, narudisha usukani kwenye studio zetu jijini Nairobi.
Ambia Kiengei. Ambia Kiengei alichotwa na Ruto ataona.